Dada vipi?
Safi, mambo vipi?
Amani ipo?
Fresh kabisa.
Mbona kama kinyonge?
Ah, si hatuna unyonge. Tuna unyonge gani?
Hamna unyonge?
Tuna unyonge gani?
Hauna mbambamba nyinyi.
Kwa mpira huu wanaotuchezea Simba tuna unyonge gani?
Kusanyiko la wanachama na mashabiki hapa, lengo ni nini haswa?
Kwanza lengo letu kubwa ni wazo ambalo lilitujia kama mashabiki, na mashabiki ndo tunaoenda uwanjani. Mashabiki ndo tunapaswa kwenda uwanjani na kujaza uwanja. Mashabiki ni wachezaji namba 12 uwanjani. Mashabiki ndo wanaleta hamasa kwa wachezaji ya kuweza kupambana, kushangilia dakika zote 90 na kupambana ili timu zetu ziweze kupata ushindi. Kwa hiyo sisi lengo letu la kuitana hapa, tumesema sisi mashabiki ndo tunaopaswa kwenda uwanjani. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunafanya nini kuisupport klabu yetu ili tuweze kuja uwanjani? Kwa hiyo lengo letu kubwa ilikuwa ni kuja sisi wenyewe mashabiki na tuambizane wenyewe kwa wenyewe kwamba sisi ndo tunapaswa kujaza uwanja wa Mkapa, sisi ndo tunapaswa kwenda kushangilia mwanzo mwisho, sisi ndo ni wachezaji namba 12 uwanjani. Hatupaswi kushangilia kwa matukio, tunapaswa kushangilia mwanzo mwisho. Na tunafanyaje haya? Ni sisi kwenda uwanjani na tukasema sasa tuambizane. Ule wakati wa msemaji na yeye kuongea kidogo na sisi tumsaidie, kwa sababu na sisi tuna uwezo wa kuhamasishana wenyewe kwa wenyewe. Hilo ndo lengo letu kubwa, watu wakate tiketi, wanunue tiketi, ndio ilikuwa lengo kubwa la mkutano huu wa mashabiki.
Majirani zenu walifanya hamasa kama hizi, klabu ya Young Africans kuweka hamasa na mwisho wa siku watu wakajaa pale uwanjani. Lakini kitu ambacho kilichoenda kutokea pale ni aibu kwa taifa. Hili kwako unalizungumziaje?
Kwanza hawakujaza ule uwanja. Sisi tutaujaza uwanja, maanake uwanja utatapika mpaka watu watabaki nje ya uwanja. Wao hawakujaza uwanja, kulikuwa na mapengo ambayo yalikuwa yanaonekana uwanjani. Kwa hiyo hawawezi kufikia hatua ambayo sisi tunafikia. Sisi tuna uwezo wa kujaza uwanja kwa wakati wote, kwa sababu sisi ndio timu ya kwanza Tanzania na Afrika nzima kuwa wanaojaza uwanja wa Mkapa. Hamasa za kwao zilikuwa hivyo na wakaweza kudraw mechi yao. Simba ni tofauti na Yanga kwa sababu sisi kwenye mashindano ya CAF tushafika hatua kubwa sana. Kwenye mashindano haya tushakuwa wazoefu, tunajua mashindano haya yanahitaji nini, tunaheshimu na tunajua discipline ya kupambana kwenye mashindano haya. Kwa hiyo tuna imani kubwa na timu yetu, na ndio maana tuna nguvu na ari ya kuhamasishana kwenda kumaliza dakika zingine 90 kwa Mkapa.
Mchezo uliopita kule Angola mliweza kupata ushindi wa magoli 3-1. Kwa nini tena bado mnaweka hamasa na ikiwa bado mnaongoza msingi wa magoli 3-1? Hii imekaaje?
Hii kwanza ni kuleta umoja. Kuleta umoja kwa wanachama na mashabiki wa Simba, kwamba wale walioenda kupambana Angola walienda uwanja ukiwa mweupe kabisa. Maanake mashabiki hatukuweza kwenda. Sisi tunakuja nyumbani kwetu kwa Mkapa. Kwanza tunapoingia uwanjani tunatoa viingilio, tunaisupport klabu inapata vipato. Iko kipato ambacho kinapata klabu inaweza kuendesha mambo kama haya ambayo ni kuiendesha timu na mambo mengine. Kwanza shabiki, kitu cha kwanza unachopaswa kufanya ni kwenda uwanjani kutoa kiingilio chako. Hiyo ni support ya kwanza. Support ya pili ya shabiki ni kununua jezi au kununua vifaa ambavyo vinahusiana na klabu yake. Hizo ndo support zetu. Kwa hiyo kwa sisi kwenda uwanjani na kujaza uwanja ni kuisupport klabu na kufanya wale wachezaji wahamasike na kucheza vizuri zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi kwa Mkapa tulisema yale magoli matatu kule hayatutoshi kwa sababu walikuwa peke yao. Sasa kwa sisi kuwepo kwa Mkapa na kujaza uwanja, maana tutafunga magoli mengi zaidi na kufuzu. Tuna uzoefu wa